Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema tena ya leo ambayo ametupa kwa pamoja. Nikukaribisha katika vipindi vyetu vya kujifunza neno la Mungu. Majina yangu naitwa Winstone Nyange. Karibu sana tuwe pamoja. Mungu, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupa. Fungua fahamu zetu, fungua vinywa vyetu viseme yale yaliyo kwako. Tupe kuweza kusema kweli yako inavyopaswa, watoto wako waweze kukujua na kuishia na kukurudia wewe, ili maisha yao yaongozwe na wewe, katika jina la Yesu Kristo, amen. Kipindi kilichopita tuliongelea swala la, tulisoma katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 4, wa 3 mpaka wa 4. Natamani tumalizie kuendelea katika Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 mpaka ule wa 8. Biblia inasema, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho. Mnafurahi sana wakati huu, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali, ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu, ambayo ina thawabu kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Mstari wa 8 nasema, naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu. Katika kifungu ambacho tumesoma hapa, Mungu anatulinda kwa njia ya imani hata kupata wokovu ambao uko tayari. Tuliona kipindi kilichopita kwamba Yesu Kristo alipokuja alikufa, alizikwa, alifufuliwa. Na baada ya ule utukufu tumeokolewa, tumepata neema ya kuhusiana na Yesu Kristo kwa kuzaliwa mara ya pili au kwa kuokoka au kumjua Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na hapa katika mlango wa Petro wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 5 ndipo sasa Biblia inasema kwamba tunalindwa na nguvu ya Mungu kwa njia ya imani. Tunavyosema Mungu anatulinda au tunalindwa kwa njia ya Mungu, kwa njia ya imani, kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika dunia hii ya sasa ambayo yamkini unawezekana hujafuatilia au hujui au ufahamu. Lakini ukiangalia vizuri kuna pande mbili zinazovutana katika dunia. Kuna ile upande wa kwanza ambao ni wale ambao wanampenda Yesu, wanamwamini, wanamuishia, wanamuendea. Na kuna wale ambao hawana mpango na huyo Mungu, wala hawana mpango na Yesu. Wao wanaishi kwenye ulimwengu wa machafuko, ulimwengu wa kuamini nguvu za giza na mambo kama hayo. Sasa inapokuwa kama wewe ni mwana wa Mungu au ni mtoto wa Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anakulinda kupitia. Saa nyingine hakuonyeshi, saa nyingine huoni ni mambo gani ambayo Mungu anakuepushia, ni vitu vingine ambavyo Mungu anakulinda kwavyo. Lakini kwa neema yake na rehema zake, kwa vile umejitoa na umekubali kuzaliwa mara ya pili na unaishi sawasawa na neno lake au sawasawa na maagizo yake, kuna ulinzi wa kiungu kupitia malaika wake, wanakulinda usiku na mchana ili kuweza kufikia lile kusudio ambalo Mungu amependa ufikie. Lakini katika mstari wa 6 anasema, mnafurahi sana wakati huu ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kuhuzunishwa au kupata majaribu mbalimbali sio tatizo. Tatizo ni kwamba unashindaje haya majaribu yanapokuja? Umepata tamaa ya mali, umepata tamaa au ushawishi wa udokozi, hiyo hali unaishindaje? Na mtu mmoja akasema kwamba watu wengi sana ni wezi, lakini wanaiba kutoka mioyoni mwao. Yaani Moyoni mwake ametamani kuiba kitu fulani, lakini mazingira ya nje yanamsababisha asifanye kile kitendo, kwa sababu anaogopa labda atapigwa mawe au atachomwa moto. Lakini ingekuwa hana mazingira yanayomtishia huko nje, angekuwa ni mwizi tu. Sasa kibibilia au unavyosoma na kufuatilia, inaonekana kwamba hizo hali inatakiwa tukiwa na ushirika mzuri na Mungu, Mungu aweze kutusaidia kuua hizo hali ndani mwetu. Ndio maana katika mstari wa 7 anasema kwamba ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thawabu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Watu wengi sana hawajui, hawa hawajaifuatilia swala la dhahabu. Dhahabu ni kati ya vitu vya thamani ambavyo vinaendesha uchumi wa dunia. Watu ukiangalia katika Biblia, katika sehemu kadha kadha nitakupeleka, nitakuonyesha, inaonekana dhahabu ndiyo imetumika kuonyesha utajiri na uchumi wa dunia. Unaweza kuta labda Tanzania au nchi zingine wanaambiwa kwamba storage au uwekezaji wa dhahabu, wana dhahabu kiasi gani, ndio inaamua wao wana nguvu kiasi gani kwenye uchumi wa hii dunia. Kwa hiyo dhahabu inavyosemwa hapa, Biblia inasema kwamba kujaribu kwetu ni kama dhahabu ipitiayo kwenye moto, lakini imani yetu ni kubwa kuliko dhahabu, ina thamani kuu kuliko dhahabu, ambayo dhahabu sasa inawekwa sawasawa na kulinganisha uchumi wa dunia nzima. Watu wanaangalia fedha na dhahabu, fedha kwa maana ya silver na dhahabu kwa maana ya dhahabu. Kwa hiyo ukiangalia Biblia inavyosema, inatolea mfano dhahabu, inachukua kitu ambacho kinaweza ikawa na thamani kubwa sana kulinganisha imani yetu kwa Mungu wetu. Inasema ni zaidi ya dhahabu kujaribiwa kwetu, au imani yetu kwa Mungu inaonekana kuwa na sifa njema zaidi, au ni jambo la kujivunia zaidi kuliko utajiri wa dhahabu unavyoweza kufikiri wewe. Kwa hiyo nikawa nasema kwamba ni thamana kiasi gani, ni jambo kubwa la kiasi gani Mungu ametupa kama zawadi katika maisha yetu, na ametutukuza kiasi gani kwa ajili ya sisi kuhusiana naye. Anaonyesha kwamba mali na vyote viumbwavyo, au mali na vyote ni mali ya Bwana. Lakini sisi ambao tumepata Roho wake Mtakatifu, sisi ambao tunaishi kwa kusudio lake na mpango wake na makusudio yake, tuna thamani kubwa kuliko fedha, tuna thamani kubwa kuliko dhahabu. Katika mstari wa 8 kwa kuhitimisha, inasema kwamba naye mwampenda ijapokuwa hamkumuona, ambaye ijapokuwa hamuoni sasa mnamwamini na kufurahi sana, kufurahi sana kwa furaha isiyoneneka yenye utukufu. Hakuna mtu yote ambaye ashamuona Mungu akabakia salama au akabakia hai. Hata Musa kipindi kile anapanda mlimani, anashuka na nguvu za Mungu, akawa anafunga kitambaa kwenye paji la uso wake kwa ajili yule mng'ao alivyokuwa anaenda mlimani siku 40. Mungu alifika mahali akataka kujidhihirisha kwake, lakini hakuweza kumuona kwa sababu ung'ao au uweza wake wa kuonekana mwanadamu ambaye amezaliwa kwa namna ya mwili ni tofauti. Hauwezi kumuona Mungu abakia hai. Ila Mungu anasema na sisi kwa njia mbalimbali. Anasema na sisi kupitia Roho wake Mtakatifu, anasema na dhamira zetu, anasema na mioyo yetu, anasema na sisi kwa njia tofauti tofauti tofauti. Sasa Biblia inasema kwamba ijapokuwa hatujamuona Mungu, tulimwamini na kufurahi, na furaha isiyoneneka. Ni jambo la kumshukuru Mungu sana vile ambavyo ametutengeneza kuhusiana naye. Mimi nina furaha, nina amani, nina ushindi, ninajisikia ushindi uliopitiliza kwa kuwa na uhakika kwa njia ya imani, kwa kuhusiana na Yesu Kristo na kuhusiana na Mungu katika maisha yangu. Mambo mengi yanatokea, vitu vingi vinatokea, changamoto nyingi zinatokea, lakini kwa sababu nina ushirika mzuri na Mungu, ninaona akinishindia, ninaona akinipa akili njema, ninaona akinipa mawazo mema, ninaona akinipa mwongozo mema kwa ajili ya kushinda yale yote ambayo ninayapitia au ninayaona. Ninatamani kila mmoja wetu awe na ushirika mzuri na Mungu, ijapokuwa tutamuona Mungu maana ya macho haya, lakini Mungu anasema na sisi. Mungu ni dhahiri mno, yuko ndani mwetu, Yuko katika maisha yetu, tukimkubali yeye, tukimpokea yeye, yuko tayari kutushindia, yuko tayari kutupigania na yuko tayari kuongoza maisha yetu yakawa maisha yenye ushindi na mafanikio tele. Hebu hadi kufikia hapo tumshukuru Mungu ili akupiganie, akufunulie siri za uweza wake na nguvu zake katika maisha yako pia, ili uwe na maisha yenye furaha, usiwe na maisha yenye huzuni, usiwe na maisha ya kulalamika, usiwe na maisha ya kunung'unika. Ishi maisha ambayo wewe mwenyewe unayafurahia kuyaishi. Ishi maisha ambayo watu wengine wote wakikutazama watavutwa na wewe, vile unavyoenenda, vile unavyoongea, vile unavyowasiliana, vile unavyofanya mambo yako ya kila siku ya maisha yako, aidha ni biashara au ni kilimo au umeajiriwa mahali. Uwe ushuhuda ulio mwema kwa jamii nzima inayokuzunguka, ili kila anayekuona ukafanyike chumvi njema, ili uweze kuwaponya wengi na waweze kumjia Kristo Yesu. Amen. Kwa majina yangu naitwa Winstone Nyange, mkurugenzi wa Pazia Shop. Karibuni sana, tuendelee kujifunza maneno ya uzima kwa vipindi vinavyokuja mbele yetu. Amen.